Na mtazamaji, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba Kadzo Gunga ana makala maalum kuhusu timbo za mauti. Ni timbo ambazo zimechangia pakubwa kuimarisha uchumi wa wakazi wa ukanda wa Pwani, lakini pia zimeleta maafa kwa wale wanaoishi karibu na timbo hizo. Kadzo Gunga anatueleza zaidi.
Katika eneo la Mabatani, kaunti ya Kwale, Mama Mwanaidi Athman anaomboleza. Chanzo cha majonzi yake ni timbo ambalo liko hatua chache tu kutoka kwenye boma lake. Ni timbo ambalo limenufaisha watu waliokuwa wakivuna changarawe, lakini kwake yeye ni timbo lililompotezea wanawe wawili.
Watoto walishinda vizuri hapa siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 5. Walishinda mpaka jioni hapa, wakaenda kucheza. Sasa ilikuwa ni magharibi, wanaenda kushika udhu kule chini kule matimbo. Wakaangukiwa huko huko na hayo matimbo, mimi nikafuatwa hapa. Nilipofika kule wenzangu wakasema hapa kuna watoto wameanguka, nikachetukia tu mimi nashikwa na wenzangu. Kwani kuna nini? Ambao hapa kuna Ismaili na Jumaa na Kasimu na Sheba na Shabani hapa walifikiwa na hili shimo hapa. Tukaanza kuchakura watoto, tukaanza kusukuma marungu kutafuta watoto. Tukapata mtoto mmoja wa mwenzangu ambaye yeye alikuwa amefikiwa tu kidogo akapona. Akaanza kufukua tena, tukampata Ismaili ambaye ni wangu ashakufa. Tukafukua tena tukampata Kasimu ambaye ni wa mwenzangu alikuwa, tukampata ashakufa. Tukafukua tukampata Sheba wa mwenzangu alikuwa ashakufa. Tukafukua tena tukampata huyo wangu ambaye ni wangu ni wa pili sasa, huyo Jumaa wa miaka 14 huyo, tukampata pia ashakufa.
Hata hivyo, si Mwanaidi pekee aliyejawa na majonzi, pia jirani yake Mwanaharusi Rashid ambaye maisha yake yamelimbikizwa na kilio.
Ya Allah. Ya Allah mama. Mwanangu aliniambia mama nimetawadha.
Timbo lilo hilo limempotezea mwanawe Kasim Mwawale.
Kasikia kelele za watu huku shimoni, nikauliza kuna nini kule? Naambiwa kuna watoto wameporokewa maji dongo. Sasa nikakumbuka mwanangu anasema aende akaoke wenzake. Nikakimbilia msikitini mwanzo. Nilipofika msikitini kwenye safu, hata nilipochungulia hakuna mwanangu. Asema labda yuko kule kule kwenye matimbo kule jishimoni. Nikaja mbio, nilipofika hapa nikaulizia kwani kuna nini? Naambiwa watoto wamefinikwa, Kasimu yuko hapo ndani. Nikaanza kusikia uchungu.
Yusuf Lule ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Huria. Lule amesema timbo hilo ni mojawapo tu ya mengi yaliyoko katika ukanda wa Pwani, huku nyingine zikifanya kazi bila hata leseni.
50 quarries that are licensed by NEMA and also by the mining departments in the region. And one of the things that we have observed is that there is very little compliance, or no compliance at all, that is being adhered to by these companies and also by individuals who own these mining quarries. So the situation is not very good. All the communities that live adjacent to these mining quarries and sand harvesting sites experience these kind of problems due to, one, ignorance by the corporate companies, due to negligence, lack of compliance to laws and laws that are supposed to regulate how they operate.
Ni katika timbo hili ambapo watoto hao walipoteza maisha yao baada ya kuporomokewa na udongo, na hili ni mojawapo tu ya matimbo yaliyoko ukanda wa Pwani. Pahala hapa pamekuwa kumbukumbu ya huzuni na majonzi kwa wazazi waliopoteza wana wao, ikizingatiwa kuwa wanaishi hatua chache tu kutoka kwa timbo hili.
Uchimbaji wa timbo ni biashara ya faida kwa wengi, ikizingatiwa kuwa ujenzi wa majumba ya kifahari pia unazidi kunawiri.
Ali Salim Kidonga alimpoteza mwanawe kwenye timbo hilo. Kabla ya mkasa huo, ndio shughuli aliyojihusisha nayo katika kuhakikisha anaikimu familia yake.
Ilikuwa inatufaidisha katika sisi watu ambao hatuna vibarua, maanake ilikuwa tunachimba chimba, tunapata pesa. Hao waliofinikwa wanapata chakula, wanasoma. Sasa kutoka ilipofanyika hivyo, ilifungwa. Sasa hii hatuna shughuli tunafanya, ni kukaa tu na kuangalia vile serikali itafidi kulengamana na vile tukio ilitokea.
Katika kaunti ya Kilifi nakutana naye Majimbo Mitsanze, baba wa kijana mwenye umri wa miaka 12. Mauti haikumfika, lakini huenda yaliyomkuta yakawa mazito zaidi.
Ndugu zake wadogo ambao huchunga mbuzi hii mifugo, na mifugo yao huwa wanachunga karibu na mahali zile matimbo zinafanya kazi, zinafanywa kazi. Basi walivyoenda saa ile ile walienda wakapata waya ambazo zilikuwa kuna chuma ambacho hawakutambua kile chuma kazi yake ni gani, nilikuwa kimekuwa connected na zile waya. Sasa vijana wale wawili huwa wanachunga mifugo sehemu zile zenye matimbo. Wakaenda wakapata vipande vya waya ambavyo vilikuwa na chuma, ile chuma hawakuijua kazi yake ni gani. Wakachukua tu mambo ya kitoto huchezea, wakaja wakaeka nyumbani. Hassan alipotoka shambani siku hiyo hiyo Ijumaa saa 5, akaja akachukua zile waya, akatafuta betri za Eveready ambazo zilikuwa zishatupwa. Akachukua hizo waya akaconnect na bulb zile ndogo kutengeneza mataa. Sasa tu alipo connect zile waya akajaribu kutest na mdomo, kwa sababu zile betri hakuwa na uhakika kwamba hizi betri ziko na moto. Basi alipogusa tu ile waya na kinywa chake, ile chuma ikamlipukia, kwa sababu ilikuwa kuni baruti iliyokuwa haijatumika.
Hassan Majimbo sasa dunia imembadilikia, inambidi kutembea akiwa amejitanda leso ili kuficha donda alilopata baada ya kulepukiwa na kilipuzi kwenye mdomo wake, huku mfuko wa plastiki ukining'inizwa katika shingo yake ili kuzuia nyute zinazotiririka bila kikomo, kwani tezi yake ya mate iko wazi. Kijana huyu aliyekuwa darasa la 5 amesazwa kilema asiweze kunena, kula hata kunywa, na njia pekee ya kumpa chakula ni kupitia sindano. Mzee Majimbo Misanze amesema masuala mengi katika maisha ya mwanawe yamekatizwa, kwani anahitaji fedha za kumfanyia upasuaji wa kurekebisha mdomo wake uliolipuliwa, na kufikia sasa bado hajapata usaidizi wa aina yoyote.
Hali yangu pia ni ile ile dhaifu, mpaka nipate usaidizi kutoka kwa majirani. Pia ile mambo ya donation pia tunaendelea kufanya.
Kulingana na waziri wa mazingira na rasilimali katika kaunti ya Kwale, Ali Mafimbo, hakuna namna ya kumsaidia wanaoathirika kutokana na uchimbaji wa timbo wala sheria zinazodhibiti uchimbaji huo.
Sheria za kitambo ndio zinatuelekeza mpaka sasa, lakini katika Kwale County tumetengeneza bill, mswada ambao utaenda bungeni, in fact uko bungeni kwa saa hii, ambao sasa tunataka kuhakikisha kwamba mambo haya ya uchimbaji timbo yanafanywa, hatukatazi kabisa, maanake ni livelihood, lakini tunataka kuhakikisha kwamba yanafanywa kwa njia inayofaa ili kwanza wale wenyeji wa benefit, alafu pili pia tuwe tunahakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa.
I think that is one of the challenges that we were facing through the legislation that we have. The Mining Act, for instance, does not provide for compensation for such kind of victims. The Environmental Management Act, Coordination Act of 1999 also does not provide such kind of compensation.
Mpaka saa hii sijaona miti hapa, watoto wanacheza. Laitani kama ile miti wangeleta moto kwa moto, kwa vile mvua ilikuwako watoto wasingecheza, lakini bado watoto wacheza. Na vile walipovurugwa hivi, kama waje waangalia pia wangeona uzito, maanake walikatakata mikanju wakaziba vizuri, lakini kuna slope zingine hazikuingia mikanju, ukikinyaga gule ingia. Hata hivi karibuni ng'ombe yangu ilizika pale, yaonesha kwamba hapo hapalikuwa na usaidizi wowote.
Kwa mama Mwanaidi Athman ni uchungu tu anaohisi anapoona watoto wa jirani zake wakitoka shuleni.
Nishapoteza mimi, sina sasa mtoto waenda klasi 5 sasa hivi, nikiona watoto wamevaa uniform pia mimi huwa siwezi kuangalia wale wenye zile uniform zao. Waniumiza wale wenye zile uniform, mimi siwezi kuangalia uniform kabisa. Siwezi mimi kuangalia uniform kabisa. Ikifika magharibi mimi nishakumbuka. Nikiona hizi uniform mimi naumia, naumia sana na hizi uniform. Sijui nijifiche wapi mimi.
Huenda haiwezekani kupiga marufuku timbo kwani ni kitega uchumi kwa wengi, lakini bila shaka majeraha na maafa yanaweza kufutiliwa mbali ikiwa wahusika watawajibika zaidi katika majukumu yao. Lakini kwa sasa familia za waliopoteza wana wao katika kaunti ya Kwale wanalilia haki, huku familia ya mzee Majimbo wakiteseka kumtafutia mwana wao tiba kutokana na ajali ambayo ingeweza kukingwa. Kadzo Gunga, Pwani TV, makala ya Timbo za Mauti.